Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Maudhui ya tamko langu hili ni hitajio la Waislamu wa Tanzania bara kuwa na mahakama ya kadhi. Ndugu wanahabari, hivi karibuni kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi akitoa nasaha. Alisema, nami na nukuu, mashauri ya ndoa, mashauri ya mirathi, mashauri yanayogusa mila na desturi, mashauri yanayogusa dini, ni vyema tukayaendea kwa uangalifu mkubwa, na niseme kwa unyenyekevu mkubwa, somo hili la ndoa nimelifundisha kwa miaka 19, sio eneo jepesi. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya Mheshimiwa Waziri Kabudi yana kwanza, anatuthibitishia kwamba yapo matatizo au kero nyingi katika masuala ya sheria ya ndoa na masuala ya dini. Pili, anatunasihi na kutaka tuwe makini na tuongeze umakini mkubwa katika kuyatafutia ufumbuzi matatizo hayo au kero. Na habari kupitia taarifa hiyo ya Mheshimiwa Waziri Kabudi, nimeonelea ni mshauri kwamba njia mojawapo ni urejeshwaji wa mahakama ya kadhi. Ni vizuri nikamkumbusha Mheshimiwa Waziri kwamba maombi ya Waislamu wa Tanzania bara kutaka warejeshewe mahakama ya kadhi si jambo jipya na tayari limeshapitia michakato kadhaa, lakini kwa sababu haikuwepo dhamira ya dhati kwa serikali kuwarejeshea Waislamu mahakama ya kadhi, mafanikio hayakufanikiwa au mafanikio hayakufikiwa. Mheshimiwa Waziri anakumbuka mengi juu ya kadhia ya mahakama ya kadhi, lakini kamwe hawezi kusahau kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliwahi kuunda tume ya kibunge chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Athmani Janguo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisarawe mkoa wa Pwani katika wakati huo. Tume hiyo ilihoji na kujiridhisha juu ya hitajio la Waislamu kurejeshewa mahakama ya kadhi, lakini ripoti hiyo haikusomwa bungeni kama tulivyozoea kuona ripoti za kamati na tume mbalimbali za kibunge. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Waziri anakumbuka pia juhudi zilizosimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Mizengo Peter Pinda, ambaye zilikwamishwa pia kwa hofu ya turufu ya urais. B. Juhudi za mchakato wa kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa ya mwaka 71 ili sheria hiyo izitambue hukumu zinazotolewa na makadhi hawa wasiokuwa na meno, wasiotambuliwa na sheria za nchi, pia zilikwamishwa tena kwa hatua ya kusikitisha. Ukweli ni kwamba hakuna njia ya mkato katika kutatua migogoro inayotokana na sheria ya ndoa mwaka 71 zaidi ya kufanya mojawapo kati ya mambo matatu yafuatayo. Kwanza, kurejeshwa mahakama ya kadhi yenye meno yake kamili. Pili, kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa mwaka 71 ili kiwepo kipengele kitakachotambua hukumu. Tatu, sheria ya ndoa mwaka 71 itambue ndoa ya Kiislamu kwa ujumla wake na ukamilifu wake, kwa maana itambue kufungishwa kwake, maisha yake, talaka yake, Nirudie hapo kwa umuhimu wake. Ukweli ni kwamba hakuna njia ya mkato katika kutatua migogoro inayotokana na sheria ya ndoa mwaka 71 zaidi ya kufanya mojawapo kati ya mambo matatu yafuatayo. Kwanza, kurejeshwa mahakama ya kadhi yenye meno yake kamili. Pili, kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa mwaka 71 ili kiwepo kipengele kitakachotambua hukumu zinazotolewa na makadhi hawa waliopo sasa. Tatu, sheria ya ndoa mwaka 71 itambue Ndoa ya Kiislamu kwa ujumla wake na ukamilifu wake, kwa maana itambue kufungishwa kwake, maisha yake, talaka yake, rejea yake, eda yake na kadhalika. Ndugu wanahabari, nina hakika kwa kusomesha somo la ndoa kwa takriban miaka 19 anafahamu wazi migongano iliyopo kati ya matakwa ya sheria ya ndoa ya mwaka 71 na usahihi wa sheria ya ndoa ya Kiislamu. Kwa mfano a, sheria ya Kiislamu katika ufungishaji wa ndoa inahitaji kuwepo walii. Walii yule mfungishaji ndoa ambaye huwa ni baba na kadhalika. Mfungisha au mtu yeyote atakayetokea kufungisha ndoa, mtu yeyote atakayetokea kufungisha ndoa akimuomba kuwa wali. Nirudie, sheria ya Kiislamu katika ufungishaji wa ndoa inahitajia kuwepo wali, mfungishaji ndoa ambaye huwa ni baba, babu, kaka na kadhalika. Mtu yoyote atakayefungisha ndoa ukimuondoa wali atakuwa amewakilishwa na wali. Wakati sheria ya ndoa ya mwaka 71 inamtambua shekhe tena mwenye leseni kuwa ndiye mfungishaji wa ndoa na wala haimtambui baba kama mhusika mkuu wa ndoa. Ba, sheria ya ndoa ya Kiislamu hailazimishi kuwa ndoa ili iwe ni halali ifanywe maeneo yaliyo wazi, bali kuitangaza ndoa ni sunna, jambo jema lenye malipo kwa Mungu. Lakini sheria ya ndoa mwaka 71 inalazimisha hilo suala la uwazi katika kufunga ndoa. C, sheria ya ndoa ya Kiislamu inampa walii, baba na kadhalika, nguvu ya kukataa binti yake kuolewa na mwanamume wa dini nyingine, kwa kuwa ndoa hiyo haisihi, haikubaliki, na waliooana kwa ndoa hiyo wanahesabiwa kuwa ni wazinifu kama wazinifu wengine katika jamii. Lakini kwa mujibu wa sheria ya ndoa mwaka 71 inaiona na kuitambua ndoa hiyo kuwa sahihi la ndoa na kukosekana pingamizi lolote la kuzuia kusudio hilo. Ndugu wanahabari, huo ni mgongano kati ya sheria ya ndoa mwaka 71 na matakwa ya sheria ya ndoa ya Kiislamu kwa upande wa kufunga ndoa, kuoana. Huo ni mgongano huo, ileweke vizuri. Lakini kwa upande wa talaka, kwa maana ya kuvunjika kwa ndoa, talaka anayoitoa Muislamu inatosha kuvunja ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya Kiislamu. Wakati talaka kwa upande wa sheria ya ndoa mwaka 71 haipati uzito wa kisheria mpaka kipatikana kwa ndoa hiyo. Kwa muktadha huo, Muislamu hana uwezo wa kutoa talaka na talaka yake ikatambulika kisheria, kwani talaka anayoitoa Muislamu inahesabika kuwa ni kusudio la kuivunja ndoa. Aidha, hiyo talaka ya Muislamu ambayo sheria ya ndoa ya mwaka 71 haitambui mpaka ithibitishwe na mahakama, katika Uislamu imegawanyika katika makundi kadhaa ambayo hiyo mahakama ya nchi na mahakimu wake hawawezi kuzitambua wala kujua kinachozaliwa baada ya talaka hizo. Naomba nitoe mifano michache katika eneo hilo la talaka ya Kiislamu. Katika Uislamu kuna talaka iliyo wazi ambayo inaitwa talaq sarih, talaqun sarihun. Pia kuna talaka ya fumbo inaitwa talaka kinaya. Pia kuna talaka inayotungikwa inaitwa talaka muallaq. Pia kuna talaka inayopita haikutundikwa inaitwa talaka munajjaz. Pia kuna talaka ya kurejeleka ambayo inaitwa talaka rajaiya. Katika talaka ya kurejeleka, kama mke ameachwa, talaka ya rejea, pindi mume akifariki kabla eda haijakwisha, mke huyo atamrithi mtalaka wake. Nirudie kipengele hicho muhimu. Kuna talaka ya kurejeleka ambayo inaitwa talaka rajaiya. Katika talaka ya kurejeleka, kama mke ameachwa, talaka ya rejea, pindi mume akifariki kabla eda haijakwisha, mke huyo atamrithi mtalaka wake. Pia kuna talaka isiyo ya kurejeleka ambayo inaitwa talaka bain, na hiyo talaka bain kuna sughra ndogo, kuna kubra kubwa. Pia kuna talaka kabla ya kukutana kimwili. Pia kuna talaka ya kujivua ambayo inaitwa khulai. Pia kuna ndoa inayovunjika yenyewe bila ya kutamkwa talaka pale mmoja kati ya wanandoa anapobadilisha dini. Hapo akibadilisha dini, ndoa inakufa yenyewe, haihitaji talaka. Kwa uchambuzi huo, Mheshimiwa Waziri Kabudi ataungana nami kwamba ndoa na talaka katika Uislamu ni jambo kubwa sana Na pana linalohitaji mahakimu maalum wa shaka. Ndugu wanahabari, naomba nitumie fursa hii kumwomba Mheshimiwa Waziri Kabudi kwa kuzingatia kwamba katika wakati huu ambao yeye ni waziri wa sheria na katiba, mwalimu wa sheria na mtaalamu katika somo la ndoa alilofundisha kwa takriban miaka 19, naamini ndiyo wakati muwafaka ngano na migogoro inayotokana na sheria ya ndoa mwaka 71. Nirejee hapo. Naomba nitumie fursa hii kumwomba Mheshimiwa Waziri Kabudi kwa kuzingatia kwamba katika wakati huu ambao yeye ni waziri wa sheria na katiba, mwalimu wa sheria na mtaalamu katika somo la ndoa alilolifundisha kwa takriban miaka 19, tafutia ufumbuzi migongano na migogoro inayotokana na sheria ya ndoa ya mwaka 71. Wakati mwingine wowote kama hauwezi kuwa ni mwafaka, kwani mahakama ya kadhi kwa muda wote imekuwa ni kadhia inayotumiwa kama chambo cha kuvuna kura za Waislamu katika chaguzi zilizopita, na kamwe hitajio lake halichukuliwi kuwa ni kutatua kero na migogoro inayowasibu sehemu ya jamii ya Watanzania. Ndugu wanahabari, nimalizie mazungumzo yangu kwa kusema mambo matano. Jambo la kwanza, ni muombe Mheshimiwa Waziri Kabudi jijini Dar es Salaam ili tubadilishane mawazo katika kuiendea kadhia hii. Katika hili ni muombe pia Mheshimiwa Waziri aombe kupatiwa hansa za Bunge na taarifa mbalimbali juu ya kadhia hii ya mahakama ya kadhi ili tutakapokutana zitusaidie katika mazungumzo yetu. Jambo la pili, nimkumbushe Mheshimiwa Waziri Kabudi na Watanzania kwa ujumla kwamba ukimya, upole na ustahamilivu wa Waislamu wa Tanzania bara katika kunyimwa haki yao hii ya mahakama ya kadhi ambayo wakipewa haina madhara yoyote kwa jamii nyingine ya Watanzania, sio endelevu bali ni wa msimu tu. Ukimya huu hauwezi kuwa ni ukimya mpaka kiama, ni ukimya wa msimu tu. Hatujajua mwisho wa msimu huo ni lini. Jambo la tatu, naomba Mheshimiwa Waziri Kabudi akumbuke pia kwamba uwepo wa makadhi hawa wa sasa ambao hawana meno takiwa katika mahakama za Tanzania kwa kosa la kuvunja ndoa ya mtu ambaye hakuridhishwa na maamuzi yao kamwe hauwezi kuwa ndiyo dozi ya bara madai ya hitajio lao hili yaliyodumu kwa takriban miaka 30 sasa. Jambo la nne, kupitia mkutano wangu huu nanyi ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kumkumbusha na kumuomba Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai, nichukue fursa hii kumkumbusha na kumuomba Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai, nimkumbushe azikumbuke mbinu chafu zilizotumiwa na baadhi ya wabunge katika kukwamisha rasimu ya marekebisho ya sheria ya ndoa mwaka 71 isiingie na kujadiliwa ndani ya bunge katika bunge lililopita ambalo yeye Mheshimiwa Ndugai alikuwa naibu spika. Rasimu hiyo ililenga mjadala wa kuifanyia marekebisho sheria ya ndoa za Waislamu kupitia makadhi hawa waliopo ambao kwa mujibu wa sheria ya nchi hawana meno. Nimkumbushe Mheshimiwa Spika Ndugai tena na tena, hawajasahau na wala hawatasahau mbinu ile iliyotumika kuwanyima haki yao. Nimwombe Mheshimiwa Spika Ndugai kwamba kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni taasisi na muhimili unaojitegemea, atoe agizo kwa watendaji wa Bunge wazirejee na waziandae kumbukumbu zote za Bunge ikiwemo mchakato wa kamati za Bunge kuhusu kadhia ya Mahakama ya Kadhi Tanzania Bara kupitia Bunge, ili hoja hii itakapoibuka tena katika awamu hii ya tano, kwa sababu itaibuka, itakapoibuka tena katika awamu hii ya tano isionekane ni hoja mpya, bali ni mwendelezo wa maombi ya Waislamu wa Tanzania yaliyodumu takriban miaka 30. Jambo la tano, kupitia mkutano huu pia ni muombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amtake waziri wake wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amuandalie taarifa tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Taarifa hiyo pia ijumuishe hoja za wanaodai na hoja za wanaokataa. Taarifa hiyo pia ijumuishe hoja za wanaodai na hoja za wanaokataa uwepo wa Mahakama ya Kadhi Tanzania Bara na hitimisho lake, ili Mheshimiwa Rais Magufuli kupitia vyombo vyake Alifahamu suala hili ukweli wake bila wasiwasi na shaka yoyote. Nimuombe tena Mheshimiwa Rais Magufuli alichukulia suala hili la mahakama ya kadhi kwa uzito wake, kwa kuwa ni miongoni mwa kero chama chake cha Mapinduzi CCM anachokiongoza kwa nafasi ya uwenyekiti wa taifa kiliahidi kulitafutia ufumbuzi suala hili kupitia ilani yake ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2005. Kwa kuhitimisha, nimwombee dua Mheshimiwa Rais Magufuli ili Mola Muumba amuwezeshe kulisimamia hili ili kero hii itatuke katika wakati wake na historia imkumbuke kwa mengi ikiwemo na hili. Lakini sio nchi ya kidini. Zanzibar haiongozwi na Qur'ani na Sunna, inaongozwa na katiba na sheria hizi hizi. Nchi yenye Waislamu asilimia 99, mahakama ya kadhi ipo na haijageuka leo kuwa ni nchi ya kidini. Lakini sehemu ya pili ambayo jamii kubwa itakiwa ielewe, hizi mahakama za kawaida hizi kuna kipindi zinaketi kama mahakama ya kadhi, kwa sababu kesi inakwenda pale ya ndoa. Kuna ndoa talaka muallaq, talaka kinaya, talaka sarihi. Analazimika yule hakimu kuomba msaada wa shekhe. Akiomba msaada wa shekhe, dakika zile 10 ambazo anaizungumza ndoa ya Muislamu, ni kwamba ile mahakama imeshageuka kwa mahakama ya kadhi. Tunacholalamikia ni kwamba hukumu anazozitoa hazikidhi, kwa sababu zinatolewa na wataalamu ambao si maalum na ni wataalamu ambao ujuzi wao ni mdogo.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.